Sema ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema ashhadu
Ashhadu
alla ilaha illa Allah wa
alla ilaha illa la alash wa
ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
ashhadu an Muhammad Rasul.
Ashhadu
Ashhadu
an la ilaha illa Allah
alla ilaha illa illahu wa
wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
ashhadu anna Muhammad Rasul la.
Sikiliza swali. Kama unaamini Yesu aliuliwa ama aliuawa, waliomuua walifanya vizuri?
Kale kingokakebar ko kiyai komie. Kiyai kosulda mwochin any. Kiyai kosulda maoinatet.
Anasema
Mchungaji, naona kama ni mchungaji, karibia tu usikilize.
Ni
Pasta, unaitwa hapa. Pasta, ujambo? Naam, mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu. Leo nimetembea hapa kwenu kwa ajili ya kuwatembelea na kusemezana na watu imani mbalimbali. Leo mnapata fursa ya kuwauliza Waislamu maswali kuliko usikilize kwenye CNN ama BBC. Wewe unaniuliza live and direct. Pastor, unaitwa nani?
Mimi naitwa Richard Yegwa, mchungaji.
Sasa tulikuwa tunazungumza hapa na hawa mama, sijui kama yeye ndio pasta wao, lakini tukafika kwamba tunafika kwamba anayestahili kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu hata Yesu alipotumwa duniani na Mwenyezi Mungu alikuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu na akafundisha watu wamsujudie Mwenyezi Mungu, wamwabudu yeye peke yake. Huyo mama amesoma maandiko kadhaa, akasoma Luka 6:12, Yesu alikuwa anakesha akimwomba Mungu. Yesu katika Mathayo 4:10 akasema, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Hapo ndo tumefika hapo. Lakini akasema Yesu, naona simu inaita, unaweza kupokea tu alafu utarudi nitakueleza. Haya. Pastor wenu huyo eh?
Ni ende tu. Ni AHC. Ni AHC African Gospel Church.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah Channel, karibuni sana katika utazamaji ulio bora kabisa, kipindi kikiwa ni Dawa Mashinani. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo. Katika Dawa Mashinani huwa tunafanya dawa katika sehemu ambazo Uislamu bado ni mgeni sana au hakuna Uislamu kabisa. Na kwa mfano hapa niko katika kijiji kinajulikana kama Chepnyoga. Chepnyoga. Jina ngumu kweli kweli, lakini ndio hivyo hivyo, Chepnyoga, katika kaunti ya Kericho, sehemu za majani chai. Kwa hivyo karibuni sana wapendwa watazamaji wa chaneli hii, na niwatakie tena kwa mara ya pili utazamaji ulio bora kabisa. Lengo na madhumuni hapa kama nilivyokwisha kutanguliza ni kuzungumza na watu wa imani mbalimbali, hasa waujue Uislamu wetu unafundisha nini, nasi pia tusemezane nao kwa njia nzuri kabisa, na pia tutatambua baadhi ya mambo ambayo pia nao wanaamini au kufundisha inshallah. Kwa hivyo usibanduke, na kabla hatujaendelea pia chukua fursa hii kuweza kusubscribe kwenye hii channel. Kama ni mara yako ya kwanza unapitia pitia, tafadhali kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare vile vile. Kwa hivyo tuandamane pamoja ili tuweze kufikisha ama kujadiliana inshallah. Sasa tujuane kwanza, mimi naitwa Ramadhan Kuria na ni Muislamu, na pia na wewe ingekuwa vizuri pia tufahamiane jina lako, unaitwa nani?
Kiprotich Kenneth. Kiprotich Kenneth.
Ni majina mawili umetaja au ni moja?
Hiyo ni moja.
Una jina lingine?
Kiprotich Kenneth.
Hiyo kushika inakuwa ngumu kidogo. Anyway, wewe ni mtu wa imani gani? Mimi Muislamu, na wewe?
Mimi ni Mkale.
Mkale ni kabila, na mimi na kabila langu. Dini, mimi ni Muislamu. Wewe una dini?
Mimi
Ni Muislamu, ni Mkristo, huna dini au wewe una imani gani?
Kristo.
Ah, Kristo. Sawa sawa. Hapa kwenu kuna Waislamu?
Iko.
Oh, wako hapa town hii yenu. Na kuna chochote labda umejifunza kwao kuhusiana na dini inaitwa Uislamu?
Hajafunza.
Umewahi kuwauliza chochote? Kama nani?
Ambaye kuuliza.
Umewahi kuwauliza swali kuhusu dini ya Uislamu?
Kuna.
Bado?
Bado.
Ah, okay. Kwa hivyo leo tuko hapa ili tuweze kujibu maswali yenu kama mna maswali kuhusiana na imani ya Kiislamu, na vile vile mjifunze Uislamu kama mngependa kujua Uislamu. Kwa hivyo kama unavyoona na mwenzangu hapa, si unamwona huyu? Huyu ni Muislamu pia. Kama kuna swali ungependa kujua unaweza kuuliza.
Kuna swali yoyote?
Hakuna swali yoyote? Na mimi nikuulize swali. Si ndio?
Uliza tu.
Huwa unaenda kanisa?
Mimi naenda.
Kanisa yenu inaitwaje?
Anaitwa Kotale.
Catholic. Okay. Mara mwisho ulienda kanisani lini?
Ulienda nini naenda kila siku tu.
Kila siku. Kila siku ya Jumapili au Jumatatu?
Jumapili.
Kwa mfano Jumapili iliyopita mlisoma somo kuhusu nini?
Ya Biblia.
Mlisoma nini ndani ya Biblia?
Ndani ya Biblia. Nimesahau hata.
Umesahau? Okay, hata ukumbuke mhubiri alikuwa anaongea kuhusu nini?
Sio alikuwa gani?
Ukumbuke. Sawa. Basi tutawafundisha tu polepole polepole, na ni vizuri. Huwa unasoma Bible? Huwa unajisomea?
Bible.
Kuna andiko lolote ndani ya Biblia unaweza kujua?
Ya Biblia. Mimi najua tu.
Kama gani?
John
John 3:16.
chapter 11 verse 1.
11:1. Ya, inasemaje?
Jesus wept.
Hapana, sio hiyo. 11:1. John 11:1.
Sio alikuwa gani John 11 ama
Hapana, inakuwa John 11:35. John 11:35. Ama tuisome.
soma tu.
Hebu msomee. Naona anafurahi sana. Vipi, unaona nini huku? Mbona huku unaona amekuita wapi?
Kuna jamaa aliita mimi kazi hapo.
Wewe usitoroke wewe. Subiri kwanza. Si ndio eh? Yohana 11:35. Acha we shika. Uniambie kama ndio hiyo. 35, 11:35 inasemaje?
Sio hii.
Hapa.
Ni tu.
35.
Tatu.
35 kono.
Tatu kule.
Nitaangalia isoma.
Hebu iangalie vizuri. Rafiki yangu, ujambo?
Yes sir. Fine, fine.
Mimi naitwa Ramadhani, na wewe?
Mimi naitwa Mesha Chepkwony.
Mimi ni Muislamu. Wewe una dini?
Sijaingia.
Hauna dini?
Sina dini saa hii.
Wewe uko tu unazunguka.
Najaribu tu kuingia sasa. Ndio.
Okay. Sasa huyu ameniambia yeye ni Mkristo, huwa anasoma Bible.
Sawa.
Sasa na mimi nikamwambia nipe andiko moja angalau lile analolijua katika Biblia. Akanipa andiko akasema Yohana 11:1 eti Yesu amelia. Sasa na mimi nikamwambia sio 11:1, ni 11:35.
Yenyewe.
Sijui umepata? Achana yule kwanza, soma andiko.
Kajoru. Kajoru.
Kwani umefunika tena?
Amefunika tena.
Hebu fungua, fungua, mfungulie.
Fungulia, fungulia.
Afunguliwe. Sasa wewe unasema huna dini.
Yes sir. Sina dini.
Umewahi kusikia kuhusu dini ya Uislamu?
Najua Uislamu anafuata sharti mingi, hataki ukae na uchafu, kaa na roho moja na uamini Mungu ni moja.
Umewahi kusikia kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Lakini nimeshawahi kusikia, lakini sijagundua sana ni nani huyo.
Okay, umepata andiko? Hebu mpe asome.
Soma tu, soma.
Wewe tunataka utusomee wewe, kwa sababu wewe ndiye Mkristo.
Wacha asome tu.
Yeah.
Kwa ajili asome.
Haya, soma, soma.
Mpe huyu mpe.
Hata mimi sijui kusoma.
Hatujui kusoma.
Sijui saa. Ni wale tu walichelewa mbinguni. Ni wale walichelewa mbinguni pole pole. Ndio tunajaribu saa.
Hapana, mimi leo nataka nikufundishe hiyo Bible usome.
Yeah.
Hebu soma vizuri hapa.
Mama.
35, 35. Yesu.
Yesu alifanya nini hapo?
Sisi tunataka tujue.
Soma, saidia. Najua hii dini yako sio mchezo.
Hebu fanya hivi, hebu ita marafiki zako hao wote wanaosikiliza, hebu ita mmoja akusomee.
Yono, ngwanange kwa somano. Yono. Isoman me Bible niyo. Isoman me Bible. Maana yenyewe no kuja kuja.
Njoo nikuoneshe, njoo.
Nasema Bible ama Quran.
Vyote. Mmoja ajitokeze amsaidie huyu kusoma andiko hapa. Ita mmoja rafiki yako akusaidie kusoma. Zote, wewe utasoma Biblia na Qurani iko, ukitaka kusoma pia tutakupa.
Ukitaka yani nigejam.
Wewe ni mtu ya Qurani? Kuja. Kuja hapa.
Yote yoni.
Njooni basi, sogeni hapa msikie. Karibieni.
Matia rogeno abare mamokosa.
Ita mmoja akusomee.
Haikuja wa.
Nani huyo? Hakuna wa kusoma? Haya, basi kama hakuna acha huyu Muislamu atusomee.
Soma, soma sana.
Haya. Asome kwa sauti. Sasa nyinyi hamtaki kusoma kwa nini? Yohana 11:35.
Yohana 11:35 inasema Yesu akalia machozi,
Eti Yesu akafanya nini?
akalia machozi.
Sasa yule ametoa andiko alafu amekimbia. Haya.
Mungu ndiye anaangalia yeye.
Hebu subiri. Eti
Mungu ndiye anaangalia hivi kama ameponyoka hataki kusikia maneno yale amesikia, ndio hiyo na Mungu ndiye anaingiza yeye.
hawezi toroka sasa, si pikipiki yake ameacha hapa.
Iko hapa kwa hapa.
Atarudi tu. Sasa tuko hapa kwa ajili ya kufundisha Uislamu. Kwa wale ambao wangependa kutuuliza swali, wanapata fursa ya kuuliza swali. Unajibiwa kupitia vitabu. Nini maana ya Uislamu? Unajibiwa, sawa eh? Kaka, wanakuita nani?
Mimi naitwa Collins.
Ehe.
Yeah.
Wewe ni mtu wa imani gani?
Mimi ni mtu wa mimi ni Mwislamu
Wewe ni Muislamu?
kabisa.
Una uhakika?
Yeah, mimi ni Mwislamu. Mimi sijaingia dini lakini na hakika ninaingia dini ya Islamu.
Oh, bado hujaingia.
Bado sijaingia.
Lakini unapenda Uislamu.
Napenda Islamu. Yeah.
Na sasa nini ambacho kimekuzuia kuwa Muislamu au unabakisha nini ili tukusaidie umalizie kabisa?
Mimi sijaenda kwa darasa. Unajua Islamu inabidi kwanza uende kwa darasa alafu uwe Mwislamu kamili.
Sasa hii ndio darasa yenyewe tumeleta hapa. Kama kuna kitu ambacho ungependa kujua, unauliza hapa hapa, unafundishwa hapa hapa, unaelewa. Usitarajie darasa ingine saa hii ati tukupeleke pale ndani na mwalimu, hiyo itakuwa ngumu. Lakini saa hii mwalimu amekuja barabarani ili wewe umuulize swali ambalo wewe labda katika moyo wako unaona nikifahamu hili basi mimi nitakuwa Muislamu.
Mimi saizi kusema ukweli darasa ndio muhimu na zingine inafuata juu inabidi kwanza uingie ujue sheria 1 2 3 alafu zingine inafuata. Mimi kwanza zamani nilikuwa nimeingia kwa hii dini ya Kikristo lakini sikufurahia vile iliendelea na nikabidi sasa nikae nyumbani nikingojea darasa ikuje. Juu hapa kwetu Waislamu wakuangi wengi, inabidi uende Kericho ama Litein alafu upate.
Kwa hivyo hapa hakuna Waislamu wengi.
Kuna Waislamu hakuna kabisa, hakuna Waislamu.
Sasa kwa hivyo wewe ukisilimu utakuwa wa kwanza.
Mimi nikisilimu sasa nitakuwa wa kwanza kwa hapa tuseme hapa Kabianga, kwa clan ya Kalenjin. Yeah.
Kabianga ni kubwa, yani sio Chepnyoga peke yake, mpaka Kabianga.
Hadi Kabianga. Yeah.
Okay. Lakini pole pole tu, ukiwa Muislamu wa kwanza alafu atakuja mwingine wa pili, wa tatu.
Tutakuwa wengi, tutakuwa wengi, tutakuwa wengi. Sinausikia.
Wewe njoo. Na wewe pia utaingia Uislamu.
Itaingia sawa kufuatana, sijaingia dini yote, ni hiyo pekee ndio nimependa tena, lakini kanisa peke yake ndio iko mbali kwa sisi. Sasa akiingia hapa tunakuja sasa kuingia pamoja. Tumekaa na wasalamu kutoka Kapsuser zamani. Nimeona yani hawa bila naendesha msikitini ako salama sana. Sasa nabidi tu ufuate sheria huko na ubatilize maisha na tabia mbaya, uingie sasa kanisa pamoja. Na haya tu.
Sasa nyinyi naona ni watu wazuri sana na Mwenyezi Mungu atawaongoza muwe Waislamu wazuri. Unajua sheria za Uislamu sio ati ni ngumu ati ushindwe kufuata.
Yes sir.
Kuambiwa tu usiwe na miungu wawili watatu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, hapo kuna kitu ngumu
Hakuna saa, hakuna. Nikupenda kwa roho tu na utumikie sheria hiyo tu peke yake.
kabisa. Si Mwenyezi Mungu ni moja.
Moja.
Ni moja moja, hala ni moja,
Sasa mpaka unajua Allah ni mmoja.
hala ni moja,
Sasa kumwabudu tu kuna ugumu wote kumwabudu. Unaenda msikitini, unamsujudia Mwenyezi Mungu, unamshukuru, unasali, kuna shida?
Haina shida, lakini simekwambia tu ni darasa yenye itafunzwa, lakini hizo zingine itafuata. Yeah.
Hakuna shida. Tutawafundisha polepole polepole, lakini pia na nyinyi mnatakiwa pia muwe na maswali ya kuuliza, kwa sababu sasa wewe naona tayari unajua kwamba Allah ndiye Mwenyezi Mungu na ukasema ni mmoja. Sasa kuna huyu mwingine ambaye unatakiwa uamini kwamba ni mtume wake anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa sababu mwe kusikia kuhusu Yesu, alikuwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Isa alaihi salam ambaye mnamuita Yesu alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli.
Ndio. Ndio.
Pia kulikuwa na Yohana ama Yohana Mbatizaji, tunamwita Yahya kama alivyoandikwa ndani ya Qur'ani. Na baba yake naye alikuwa anaitwa Zakaria. Hawa ni mitume wote wa Mwenyezi Mungu na wametajwa ndani ya kitabu hiki cha Qur'ani. Wote walikuwa wanamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa ukiamini hawa nao kutajia na wengine wengi kwamba ni mitume wa Mwenyezi Mungu, wewe unakuwa ni Muislamu tu.
Ni hapo, lakini unajua shida iko hivi.
Kwa hiyo vipi? Wacha nisalimie Voyo kidogo. Voyo, ujambo?
Mjambo.
Habari ya jioni.
Mzuri.
Mimi naitwa Ramadhan, kijana yako, na ni Muislamu. Nimekuja kuongea na watu wa hapa Chepnyoga. Si mnasema Chepnyoga?
Chemnyoga. Leta Chemnyoga.
Sasa mzee, wewe unaitwa nani?
Eta Alichasa. Alichasa.
Elijah. Okay. Hata kwetu katika Waislamu kuna Elijah, lakini tunamuita Elias.
Elias. Hapana Alija.
Ni neno jina tu limebadilika, lakini huyo huyo.
Elias. Oh.
Sasa mzee wangu, wewe kuna kitu unajua kuhusu dini ya Uislamu?
Bado namasikia naona tu kwa television tu.
Kwa TV tu.
Kwa TV tu.
Unaona wakifanya nini kwa TV?
Naomba na majini namna hii.
Na wanaomba wanainama hivi.
Namna hii.
Na wewe ukiomba unafanyaje?
Mimi nafunga macho yangu, nafunga macho namna.
Sasa mzee, ukifunga macho alafu uibiwe simu utalaumu nani?
Ya.
Tuseme
Naomba, angalia, saa ile naomba nafunga macho. Na iko siku nyingine naangalia kwa mwingine kwa television. Na mwingine naomba na mwingine natoa macho bana funga macho. Alafu namwambia watoto kwa nini yeye natoa macho bana funga macho. Nasema na watoto namwambia mimi nataka roho bana funga macho. Alafu namwambia mimi saa ile kama nafunga macho, kama nafunga macho aona kitu kingine, kama na macho napana funga macho haiso amba kwa saa ingine kitu takuja pita namna hii
Unaacha maombi,
naosha maombi namna hiyo kweli.
unaanza kufuata
Sasa kama ng'ombe inakuja anaweza gonga, unaweza kukimbia ama aje mzee?
Kweli. Nakimbia namna gani nafunga macho?
Mzee, ng'ombe atakugonga.
ati ng'ombe.
Ng'ombe atagonga mzee akifunga macho.
Alikuwa babu ng'ombe.
Na naomba kwa ndani ya nyumba. Pole sana. Asante.
Na ndani ya nyumba inaweza kuwa kuna panya.
Iko fanya. Iko fanya.
Sasa subiri. Mzee, kanisa lenu linaitwaje?
Naite AGC.
HGC.
AGC, AGC.
Kristo.
Huyu mzee ni Mkristo, tena mzee mzuri. Naona amefurahi kukutana na Waislamu.
Kweli kweli.
Si ndio?
Nakaribisha tu. Najua Bible, angalia.
Asante sana.
Si ni Bible ndio hii.
Hii hapa hii.
Si nyeusi. Si kila mtu iko ni Bible nyeusi.
Na hii ni Bible tena.
Nyie ni Quran.
Hiyo Quran.
Hii ni Quran.
Mzee, umewahi Bible si unatumia kanisani?
Si Bible iko na kila mtu natumia hii. Ndio natumia Bible.
Umewahi kuona Quran?
Batu wana.
Hebu onyesha mzee aangalie Quran namna hii. Mshike vizuri hata fungua ndani aone.
Na hii natumia gani sasa, hii au hii?
Sasa hii ilikuja baada ya maneno hii kwa hapa. Kwa sababu hii ni katiba mpya. Ile ya zamani imepita. Hasa ile natakiwa wewe mzee ufuate ni katiba mpya. Umenielewa?
Umeelewa?
Sasa hii amepewa mtume hii amepewa Mtume Muhammad.
Wacha pasta anasema.
Hii amefunuliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nasikia kama msagiri kwa matu kwa town, nasema ala la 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 la. Ndio hiyo naimba na naomba sasa.
Ukisikia
Bana cheka wewe.
anafurahi. Haya. Huko msikitini ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, ni kusema Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Allahu Akbar, Allah ni Mwenyezi Mungu.
Aha.
Asis agenge kitio.
Agenge. Nasema Allah Allah.
Allah, sema Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Unaona? Utajua tu.
Na yangu natengeneza mdomo, natengeneza kwa maana hakuna meno.
Hakuna meno, hakuna shida.
Hakuna meno. Limi mitatereza. Nataka hao vijana hii.
Hata wewe ukiwa Muislamu, hata kama hauna meno hata moja, utajua tu kutamka hiyo. Si umejua kusema Allah?
Nasema hii mabubu sasa nasema karibuni. Hiyo inatosha.
Sawa.
Ya karibuni.
Sasa kuna kitu nataka mimi nikwambie. Mwenyezi Mungu anakupenda na anataka uwe Muislamu. Sasa mimi nakukaribisha katika Uislamu kwa sababu sisi Waislamu tunaamini Uislamu ndio dini ya haki kwa watu wote. Hata Yesu alikuwa ni Muislamu. Sijui kwa nini uliacha njia ya Yesu ukaenda sehemu nyingine. Unajua Yesu alikuwa Muislamu?
Sijui sasa.
Umeona Yesu kwa picha?
Ya, nimeona. Simapiga kwa salam, nipiga kwa miti. Namna hii mguu namna hii. Alimna na mali.
Hiyo ngoja, subiri. Hii ya kudunga dunga huku na kuweka namna hii, wachana na hiyo kwanza. Wakati Yesu anatembea anafundisha watu wake, alikuwa anavaa aje?
Sijui sasa mbaje ni gani.
Kiloche kune.
Yeah?
Kiloche kune anan kiloche kune.
Zungumza Kiswahili bwana, kama nzuma kale huyu anasikia sasa. Hivi ndio.
Mimi sio Mkale. Mimi hata sijui Kikale sana, najua tu Chamgei.
Wewe kabila gani? Wewe kabila gani wewe?
Mimi ni Kikuyu.
Kikuyu.
Na dini ya Uislamu iko na kabila yote ndani.
Kabila gani? Sasa kanisa kwa wapi?
Msikiti kila town paliko msikiti hiyo naingia tu.
Oh.
Mimi sina shida.
Inaingia.
Nikienda Kisumu naingia msikiti. Nikienda Kericho naingia msikiti. Nikienda Nairobi naingia msikiti.
Sasa kwa nyinyi mngalia sasa kama nenda chuo iko maji hapa nasema nasafisha. Kweli.
Kwa sababu ya usafi.
Oh.
Kwani hata wale watoto wadogo wadogo, kwa mfano kama kijana kama hii. Sasa mtoto kama hii saa ile ilikuwa kidogo kidogo, kama ameenda haja amejipakapaka huku, inatakiwa unachukua majani ama maji
Maji.
ili uondoe nini?
Chafu.
Na wewe kwa nini usitumie maji uondoe chafu?
Iko barta sikusi, iko barta sikusi. Nauza kwa duka.
Karatasi haimalizi uchafu, inapaka.
Oh, na bado maliza chafu, nataka ongeza na maji.
Ukitoa na karatasi hasa unachukua maji unaenda unasafisha, inatoa, inakuwa sawa kabisa. Yaani hata ile suruali ya ndani haiwezi kuchafuka.
Aya, asante, asante, asante. Asante. Okay, karibuni, karibuni.
Mzee, karibu katika Uislamu.
Sasa karibu. Karibuni, karibuni.
Mimi nimekaribia hapa kwenu, lakini nawakaribisha katika Uislamu.
Hapana ba, karibisha kwa kwetu. Hakuna kupunguza mtu, nakaribisha karibu hapa.
Nyumbani ni wapi? Nitakuja huko nikunywe chiego.
Itabata ta bana kupunguza wageni ni mbaya.
Asante sana, asante sana, asante sana mzee. Aya, kaka. Ujambo?
Si jambo.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Patrick Cheruiyot, jina ya utani Asla.
Wewe ni hasala. Bottom up.
Yeah.
Wewe ni Muislamu, Mkristo, huna dini?
Mi sina dini, ndio natafuta dini ya haki ni gani?
Unatafuta dini
Ya haki.
ya haki.
Yeah.
Na ukipata dini ya haki,
Ndio ndaingia hapo. Mimi nataka nifuate Yesu.
unataka kumfuata Yesu.
Saa wote mtume wa Mungu wote.
Sasa amjambo, lakini huyu anasema anatafuta dini ya haki. Dini ya haki ni gani? Natakiwa tuangalie kwenye vitabu, hii dini ya haki ni gani? Hebu msomaji nifungulie katika Qurani sura ya 3 aya 19. Kitambo nafungua 3:19. Brother, ujambo?
Achama.
Wewe ni shehe kabisa naona. Mwambie asiogope.
Wacha kuokopa.
Karibia hapa, usirudi nyuma.
Binadamu kama wewe.
Kabisa. Si unasikia mimi ni binadamu kama wewe. Sasa mimi ni Muislamu na wewe unaitwa nani?
Naitwa Eric. Naitwa Eric.
Na una dini?
Bado.
Una dini?
Haina dina.
Watu wengi hapa hawana dini. Sasa huyu unasikia anatafuta dini ya nini?
Ya salama.
Dini ya haki.
Ni haki.
Sasa ngoja tusikilize Qur'an inasemaje. 3:19.
Koran 3:13
19. Hebu mwekee hivi labda anajua kusoma.
Acha tu asome.
Hujui kusoma eh? Amsomee.
Koran 3:19 inasema Bismillahirrahmanirrahim. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ati dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni gani?
Uislamu.
Na ndio ulikuwa unatafuta?
Ndio.
Wewe uko tayari kuwa Muislamu sababu umeona dini ya haki?
Mimi niko tayari juu hivi vitu nimefuatilia sana. Hata wewe nimekufuatilia mtandao akina Mazinge. Vile wanakuanga na kina Pastor Ndacha. Nimewafuata sana yani mpaka nikaona hapa yenyewe hakuna penye dini yake iko.
Wewe umefuata Straight Path Dawah.
Nimefuata sana.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo sio sura ngeni unaiona mbele yako.
Ni hiyo hiyo naionanga kila siku.
Sasa kusilimu kazi rahisi sana. Hebu fanya namna hii. Utarudia maneno ambayo nitakayosema, sawa?
Sawa.
Sema ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake, Allah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake. Allah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Allah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Allah.
Sasa unaona hivyo, tumesema ni maneno ambayo yanatakiwa yatoke hapa, kwamba naamini na kukiri kwa kinywa changu. So katika Uislamu, ikiwa wewe ni mtu ambaye umekuwa ukifuatilia Straight Path Dawah, umefuatilia mashekhe wengine hivi, katika Uislamu kuna jina ambalo limekupendeza, labda umewahi kutamani ukiwa Muislamu unaweza taka kuitwa?
Ni mingi mzuri.
Kwanza umesema unaitwa nani?
Patrick Cheruiyot.
Oh, hiyo Patrick sijai kuisikia. Hebu majina ni mengi eh?
Hiyo ni jina wazungu. Majina ni mingi na ni mzuri zote. Wote ni neema na manabii wote.
Kwa hivyo tukupe fursa ufikirie fikirie.
Hata naweza chagua tu. Hata nikitwa Musa.
Musa aliyepewa kitabu. Mashallah, karibu sana katika dini ya haki. Wengi wanasema anaweza kuwa Waislamu hapa, lakini wanashindwa hata wataswali wapi. Lakini
Hivyo ndio nilikuwa najiuliza na mimi. Hivyo ndio najiuliza na mimi. Nani atanifunza Kiislamu? Yaani kuswali. Pia kwenda choo. Nasikia Mazinga anasema ukienda choo kuna dua ya choo na kuna dua zingine. Unaona kama ukiwa na mama kwa nyumba kuna dua yake. Yaani kuna zingine hizo kenye unazijua na wewe za nyumba za huku.
wewe umeoa.
Bado sijaoa, bado ni kijana.
Sasa wewe ni kijana, majukumu sio mengi sana. Kuna msikiti Kericho. Na imani tukifanya connection na imamu wa msikiti anaweza akaanzisha darasa. Labda kuna watu wengine wa kusilimu sijui, lakini nitamuuliza. Wewe uchukue namba yetu na sisi tuchukue yako, alafu tupange namna ya kupata masomo zaidi, sawa?
Sawa.
Asante sana, asante sana. Wacha tuendelee na kuongea na wengine na usiende mbali, sawa? Haya, rafiki yangu, unaona huyu ashakuwa Muislamu. Sasa yeye ndo wa pili. Unasemaje? Ndo Huo mwingine naye aya watatu, alafu tutafute room moja hapa tukomboe, yani ama tukodishe, mwanze kuswalia hapo.
Mimi sina tatizo. Yenye nilikuambia ya kwanza, nilikuambia tu shida ni darasa yenye bado sijajua 1 2 3. Zingine zote tunajua Allah ni moja, haitakangi hii mambo mingi kama hii ya Wakristo. Sasa hii ni Allah tu, ni darasa tu yenye tutafunzwa. Yeah.
Na unaonaje sasa tuanze mpango, uanze kwenda msikitini ukajifunze?
Mimi nashukuru.
Uko na bodaboda wewe?
Mimi sina boda. Mimi tu ni mwenyeji wa huku.
Kutoka hapa kwenda Kericho huwa ni muda gani kwa matatu?
Kutoka hapa hadi Kericho inabidi tutumie ka tuseme shilingi 300 kwenda na kurudi. Yeah.
Unaweza kushindwa mara moja kwa wiki kutumia shilingi 300 kwa ajili ya dini?
Simekwambia kama tungepata huku tuseme tujumukie ya Kabianga na huku tuwe moja, haina shida kuliko twende Kericho. Tuseme sasa kama wewe ukuje huku tufunze, tuendelee mbele. Yeah.
Mimi nimekuelewa sana, lakini hilo tutalishughulikia. Ila mimi nakushauri usilimu alafu usubiri darasa, kwa sababu kama ushajua Allah ni mmoja, inatakiwa sasa uyakinishe maneno hayo na uanze kumwabudu Allah.
Hapo iko sawa. Tukitafuta tuseme kachumba moja hivi tukuja tusali pamoja, mimi ni sawa.
So uko tayari kusilimu au tuendelee kukupa nafasi ya kungoja?
Tuko tayari
Uko tayari kusilimu?
kabisa. Hata tukianza, tuseme tukianza kesho niko sawa.
Haya,
Yeah.
mimi nataka usilimu saa hizi sasa, ili tuendelee kujipanga na kesho. Okay. Sawa?
Aya, sawa.
Utatamka shahada kama vile alivyotamka yule. Na kwanza wewe naona unajua hata zaidi kumliko, lakini mkishikana hivi hasa nyinyi mtakuwa mnapata manufaa mengi zaidi mkiwa mmeshikana.
Unajua mimi alafu nijue hii dini sana. Nilikuwa nafanya kazi Kabianga High School. Sasa tulikuwa na Waislamu. Sasa saa ile walikuwa wanasali ile asubuhi. Sasa nilikuwa naenda kuchungulia kwa mlango nisikie vile anasema. Sasa nilikuwa na juu unajua kitu yenye unapenda unaenda kwa mlango.
Wakati unachungulia unasikilizia sikilizia, ulisikia kama nini hivyo?
Unasikiliza moja moja. Nilisikia tu akisema hala salam nini. Unajua saa ile hujasikia vizuri ama hujajua vizuri. Unasikia ukweli unapenda lakini unaogopa kuambia juu ni mwanafunzi na unachunga, unaogopa umwambie mimi ni mse, unataka unifunze. Yeah.
Sawa sawa. Kwa hivyo sasa kwa Muislamu kwanza ni kama nilivyokuambia hapo mwanzo, ni kutamka shahada. Uamini na utamke.
Maiwe?
Unataka boda boda?
Kidogo, kidogo.
Unataka boda? Njoo sogea tu kidogo. Njoo hapa tusalimiane kidogo. Wala usiogope. Habari ya jioni.
Mzuri.
Mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu, na wewe?
Mi naitwa Leonard Bett.
Una dini?
Niko na dini
Inaitwaje?
inaitwa African Gospel Church.
Oh, wewe ni Mkristo.
Mi ni Mkristo.
Okay. Kuna kitu unajua kuhusu Uislamu labda?
Sijajua.
Hata hujakaa na Muislamu pale popote?
Tumekaa nao.
Na hujataka tu kujua ama ulichukia?
Sijachukia.
Unaonaje ukijua Uislamu alafu kama Muislamu mwenzetu?
Si mbaya.
Sasa endelea kusikiliza. Hasa rafiki yangu, silimu tu alafu tuendelee na program nyingine ya kujua namna mtakavyopata elimu, sawa?
Aya, sawa.
Fanya namna hii. Sema ashhadu
Has hal
alla ilaha illa Allah wa
hala helaha hila la alash wa hash had an Muhammad Rasul lai.
ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye abudaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu tu.
ila Mwenyezi Mungu tu. Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu.
Sasa unaona vile ni rahisi.
Ni rahisi. Nimekwambia ilikuwa tu shida, unachungulia kwa mlango, unasikia vile inaongea. Napenda kweli, lakini shida haiwezi huwezi ambia unifunze ama ninasikia. Ila likizo akienda ninashika Koran, naenda kusoma kwa mahali yenye anafanya kazi 1 2 3, lakini unajua huwezi elewa vizuri. Yeah.
Sasa karibu sana kwanza kwenye dini yetu, dini ya Mwenyezi Mungu, dini ya mitume na manabii. Alafu kitu kingine katika majina ya Kiislamu, sababu wewe sio mgeni kwa Waislamu vile nimeona, kuna jina lolote ungependa kuitwa ujichagulie wewe mwenyewe, ili tukisikia Abdallah tunajua huyu ni Muislamu. Kuna majina mengine ukiitwa kidogo hata elekei hana maana.
Swali ninakwambia, ninaweza kusema hivi. Ni jina yenye naweza pata saa hizi ama jina nikitu, tuseme nimeitwa Salim ama Muhammad, na ID sasa.
Sio lazima ubadilishe, ni jina tu jipya la wewe kujitambulisha kwa Waislamu wenzako, na majina ya zamani unaweza ukabaki nayo, na hata ukisema hubadilishi bado wewe unabaki ni Muislamu. Hakuna pahali imeamrishwa ubadilishe, isipokuwa kama kuna majina mengine hayakai vizuri, ni matusi, hutaki kuitwa kwa jina ambalo sio nzuri. So ulisema unaitwa nani?
Naitwa Collins.
Collins manake nini?
Najua hii majina ya kisungu hizi ni majina ya mashetani saa zingine.
Sawa. Sasa unaweza baki na Collins wako, lakini pia ukachagua jina katika majina matukufu ya Kiislamu, ili ukisema hata mimi naitwa fulani, basi tukikuita tunasikia yes, tunapata raha duniani.
Nikiitwa Muhammad ama unajua nipe muda nitafute jina.
Tumpe muda tafute jina inshallah, inshallah.
Yeah, isha.
Karibu sana, imani ni hapa. Kwa hivyo karibu sana na nafurahi sana tena sana. Wacha tuendelee na wengine. Wewe tuko pamoja, tunachukua contact zako na uchukue za kwetu inshallah.
Aya, karibuni.
Asante sana kaka.
Sawa sawa.
Eti unaitwa nani?
Naitwa Bernard.
Bernard, naona uko na swali nataka kuuliza Waislamu. Unataka kuuliza nini?
Ningependa kuuliza vile mafunzo inaendelea.
Vile mafunzo ya Uislamu inaendelea. Kwanza
Nimesikia Waislamu muda mrefu wakiongea kwa redio, sijapata mwenye ananijibia.
sasa leo hutasikia kwa redio. Leo tuko live. Sio kwa redio. Leo ni live. Huyu ni Muislamu mmoja, huyo ni mwingine wa pili. Na Uislamu tunafundisha kwamba Mwenyezi Mungu anayestahili kuabudiwa ni mmoja tu, aliyetuumba. Wewe ukisikia mwingine kando na huyo mwenye kuumba, huyo hana haki ya kuabudiwa. Anayestahili kuabudiwa ni mmoja tu, aliyetuumba sote. Mtu asije akakuonyesha sanamu fulani pahali akwambia huyu ndiye Mungu wa haki. Mwenyezi Mungu hana mfano wake. Ama mtu akwambie mimi mzazi wangu au fulani hapa duniani kwamba ndiye Mungu, mwende mkamwabudu au mumsujudie, huyo sio Mungu wa haki. Mwenyezi Mungu wa haki ni yule asiyeshindwa na kufanya jambo lolote. Mwenyezi Mungu aliyetuumba, ambaye hatuwezi kumwona kwa macho yetu haya, lakini tunaamini yupo na anatuona. Kisha unatakiwa uamini na mitume yake wote aliyowatuma, the prophets, na usiwaombe hao, usiwafanye hao ndio miungu. Hao wametumwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu sisi tumjue Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Uislamu unakataza ushirikina, mambo ya waganga, mambo ya uchawi. Nikisema waganga nikiwa na maana kwenda kufanya kupiga ramli, kuangaliliwa mambo yako, sijui wapi huko, haifai. Uislamu ukiwa na shida umtegemee Mwenyezi Mungu tu. Ukiwa na matatizo yoyote wewe unaelekea kwa Mwenyezi Mungu, na huyo ndiye anayekutatulia shida zako zote.
Alafu sasa umwabudu Mwenyezi Mungu. Katika ibada kuna kuswali, kuna kutoa zaka, kuna kufunga saum, kama vile unavyosikia huko kwenye redio. Lakini sasa huo ndio utaratibu, na sio lazima ujue kila kitu leo. Unaweza ukasilimu kwanza ujue kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake, kisha utajifundisha namna ya kuswali na mengine polepole polepole polepole. Umenielewa?
Nimekupata.
Pia ungependa kuwa Muislamu?
Ninapendwa, lakini shida yenye iko ni si cha, kama ingekuwa karibu ningeshaingia kitambo.
Kila mmoja hapa anasema lau kama Uislamu ungekuwa hapa ama msikiti ungekuwa hapa, wangekuwa washaingia kitambo. Lakini kuweni Waislamu, alafu msikiti utakuja polepole hapa inshallah.
Itakuwa sawa kwa hivyo.
Na mimi natamani ningekuwa labda nafanya muujiza, nikafanya muujiza upatikane msikiti hapa. Lakini mimi ni binadamu kama wewe na mimi sina uwezo huo, lakini na imani msikiti utapatikana tu. Hata kama itakuwa ni room ya kukomboa ama vile mnasema kukodisha, basi labda tunaweza ongea na baadhi ya watu mpate sehemu ya kuswali na sehemu ambayo mtakuwa mnakutana mnafundishwa dini.
Itakuwa sawa.
Unaweza taka kusilimu au utangoja mpaka ipatikane? Maana mtu akishaona haki unatakiwa uwe Muislamu, usicheleweshe, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Natakiwa uwe Muislamu baada ya kuelewa nini maana ya Uislamu.
Niko ready.
Takbir, Allahu Akbar. Fanya namna hii. Inua kidole moja hivi. Urudie juu kabisa hivyo hivyo hivyo. Urudie maneno ambayo nitakwambia. Sema ashhadu alla ilaha ilaha illa
Ashhadu hala ilha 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 hash halu
ashhadu an la ilaha illa Allahu wa
alla ilaha illa ilahu wahash hadu anna Muhammad Rasul la.
ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana na Mola
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
apasaye kuabudiwa kwa haki
ila Mwenyezi Mungu peke yake, peke yake.
ila Mwenyezi Mungu peke yake, peke yake.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
wa Mwenyezi Mungu. Hivyo ushakuwa Muislamu na wewe pia. Sasa si unaona mshafika watatu. Sasa nyinyi na mwingine na mwingine, hata mkisilimu watu kama ni 20. Sasa nyinyi mnatakiwa mpate mwalimu awaelekeze, awafundishe pole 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 pole. Na wewe pia ungetamani kuitwa nani?
Salamiana na wenzako bwana. Unataka kutaja wenzako, wewe ni Muislamu.
Ai, China
Ama tukutafutie jina?
mutanitafutia.
Tutakutafutia eh? Asante. Asalamu alaikum. Nasikia wewe ni Muislamu mwenzetu na wanasema huku hakuna Waislamu. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Idi Abdallah.
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Kwale County.
Kwale County. Naona hapa kuna university, ama umekuja kazi au kusoma?
Nimekuja university kusoma.
Ndio. Basi natakiwa watu hawa, unaona mmepata bahati. Huyu hapa ashapatikana ni mwalimu sasa huyu. Maana si mtu wa kusilimu unaweza kumwelekeza namna ya kusoma.
Kabisa.
Si unaona vile Mwenyezi Mungu anawapenda nyinyi? Kaka, si unaona mshapata mwalimu hapa?
Huyu ni rafiki yangu huyu.
Eh?
Huyu ni rafiki yangu, tumejuana naye sana.
Na huyu mnajuana?
Huyu namfahamu hapa lakini sijajua area. Acha na ano kama manyo. Hapa tu. Ndio namuuliza nyumbani ni wapi ndio nijue.
Umweleze huyu nyumbani ni wapi, muwe mnatembeleana, alafu sasa na huyu pia mumshike aanze kuwafundisha dini.
Na niko na mmoja tena Kabianga.
Eh?
Niko na mmoja Kabianga nimempigia simu aingi.
Inshallah tunaendelea vizuri tu. Kina mama mjambo? Habari zenu? Sisi ni Waislamu, tuko hapa kwa sababu ya kufundishana dini ya Uislamu. Kwa wale ambao hawajui Uislamu ni nini, leo wanatuuliza maswali. Labda umewahi kusikia kitu kinaitwa Uislamu lakini huelewi, au unajua Uislamu ni dini lakini ukawa hujui wanafundisha kitu gani. Leo mnapata kuuliza maswali.
Unaitwa nani wewe?
Akelilech
Mimi naitwa Rita. Rita.
Ikere ba.
Rita.
Kor kokonech rabisiek.
Ngoja mimi sielewi hiyo, ongea Kiswahili ndo nielewe na mimi. Huyu anaitwa Rita. Wewe una dini gani wewe? Mkristo, Muislamu?
Mimi ni Kristo.
Aha. Na wewe naona umekaa kama Muislamu kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Pilista.
Wewe ni Muislamu, Mkristo ama hauna dini?
Mimi ni Mkristo tu.
Mkristo. Mko na swali lolote mngependa kuuliza Waislamu leo tuwajibu?
Kiswahili ni ngumu.
Ha?
Kiswahili ni ngumu kuongea na kusikia ni kurahisi.
Oh, sasa si huyu anaweza kutranslate hapa.
Mbona kuongea?
Anasema Kiswahili ni ngumu.
Ni ngumu.
Hebu uliza kwa Kikale.
Mwae Kipsigis amwoyo.
Asoe ne korotwechu?
Ini
Ini soe ne?
Mslamu ile kele Mslamu nye.
Anaomba nini?
Kele Mslamu ko dini nebo Mungu. Nekiko Mungu kele kesib. Mako kele keba kanisa o mako kele kesa kibore ng'o, kikuren ng'o nye nekikikortat kibore Jesus. Makisoe, kisoe Mungu inendet. Ko en Waislamu ko makisoe chito, makisoe Muhammad, soe Mungu pure, mami kele kawo konait komosi korok. Mami soe, masoe Muhammad, soe Mungu inegen. Ko echek en okwek Wakristo osoe Jesu. Mosoe Mungu. Ko noton nekabore konetak pole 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 pole.
Hiyo sasa.
Nimewaeleza. So, wameuliza Waislamu wanaomba Muhammad, nikamwambia waombe Muhammad, wanaomba Mungu, lakini nyinyi Wakristo mnaomba Yesu, kenye kitu haistahili, inafaa muombe Mungu.
Wewe unaomba nani?
Naomba Yesu.
Na Yesu alitumwa na nani duniani?
Kole kiyong'o.
Yesu alitumwa na Bwana yake, Bwana Mungu ni Mungu sasa.
Aha, kwa hivyo Yesu alikuja duniani, alitumwa na Mungu. Na hivyo ndivyo Qurani inasema. Sababu hata Qurani, umewahi kuona Qurani?
Ikere Koran?
Unajua Qurani ni nini?
Ingen kitabut nekibore Koran, neu Bible.
Mange, najua Bible tu.
Ingen Bible negen?
Kuna kitabu kingine ambacho kilifunuliwa mtume, ha?
Hii ni kama Bible.
Ni ya dini tu kama Bible ya dini, na hii ni ya dini ya watu wote. Umenielewa? Lakini sasa tofauti ya hii imeteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na haijachanganywa na vitabu vingine, ni pure vile iko hivi. Na haijai kubadilika vile ilikuja kwa mtume wa mwisho kwa watu wote anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sema Muhammad.
Muhammad.
Umewahi kusikia Muhammad?
Muhammad.
Ikose kele bo Muhammad.
Sasa hii ingine ukisikia sallallahu alaihi wasallam isikutatize. Hiyo ni kusema rehema na amani iwe juu yake.
Oh, ndio sasa.
Ng'ololen Kiarabu sikomwoun en Kiswahili. So ibere ikas en Kiarabu ikose ko kit age neter kabisa, lakini kemwoun en Kiswahili, ikose ile ak kit ne simple kou nito. Yeah.
Yaani unaweza kusema Muhammad, rehema na amani ziwe juu yake. So hiki kitabu, unasikia mama Rita, hiki kitabu kimekuja kwa ajili ya kusomwa na watu wote. Unajua kusoma Kiswahili wewe?
Najua.
Sasa acha nikufungulie aya moja hapa, sababu hujai kuona, leo unasoma.
Kas kandoindet?
Akotoretech
Kwa hiyo chamge.
tor kokonech Rita buch. Makonetech
Sasa hii imekuja kwa sababu ya watu wote.
Ilete dini ya haki ni gani?
Haya. Hebu nisomee hii, inaitwa chapter 2 verse 21.
Somana.
Chapter 2 verse 21. Enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye umekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka.
Ati sisi watu tumwabudu Mola wetu ambaye ametuumba sisi sote na wale wa kabla yetu ili tupate kuokoka. Kwa hivyo anayestahili kuabudiwa ni yule ambaye ametuumba, sawa?
Ndio.
Ni wangapi?
Moja.
Na huyo mmoja ndio alimtuma Yesu, sawa?
Ndio.
Sasa ukisema wewe unaabudu Yesu na Yesu ametumwa na Mwenyezi Mungu, huoni sasa utakuwa unamkosea Mwenyezi Mungu?
Hapana. Hapana.
Wewe utamwabudu nani?
Yesu ni Yesu.
Na yule aliyemtuma Yesu naye?
Ni Elohim kwa sisi ni Sabato ya Sabato. Sisi ni ya Sabato.
Ninyi ni watu wa Sabato. Sasa huko kwa Sabato ndio wanaambia watu waabudu Yesu waache Mungu.
Tuna si ni Yesu ni mwana wa Mungu.
Ni Yeshua. Mwana wa
Si ni Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu. Okay. Hebu leta hii Biblia nishikie hapa. Hebu fungua hii Biblia.
Na anajua kusoma huyu. Mashallah. Huyu dada Rita,
Yalala.
Dada Rita anajua kusoma. Sasa ngoja nikupe andiko hapa katika kitabu cha Luka 6:12. Si umesikia Qurani imesema tuabudu nani?
Mungu.
Haya.
Machosoe teta nonichu.
Shika.
Soe nee
Luka 6:12 nasemaje?
Pili nasema ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Oh, liarin nee chu maimbik?
Hebu sikilizeni. Soma tena wasikie.
Kale ikiwa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Nani alikuwa na kesha?
Mungu.
Nani huyu alikuwa na kesha?
Ni sisi. Si ni Yesu.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anamwomba nani?
Akamwomba Mungu.
Na wewe unatakiwa ujifunze kwa Yesu, sawa? Wewe mwalimu wako anatakiwa kama ni Yesu ujifunze kwake, si ni kweli?
Ndio.
Yesu anatufundisha kumwomba nani?
Mwomba Mungu.
Si ni kumwomba Mungu.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaomba Mungu. Na wewe unatakiwa umuombe nani?
Mungu.
Sisi tunaomba Yesu alafu
Yesu mwenyewe ako na shida zake, anaomba Mungu. Alafu wewe umuombe Yesu. Yesu atakutatulia ama Mungu anatatua matatizo yako?
si ni Yesu anatatua.
Yesu anatatua?
Mungu.
Yesu ni Yesu.
Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu.
Sio nani?
Kama
Si ni Mungu peke yake anatatua mambo.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaomba nani?
Eh?
Wewe ni wa Sabato kama huyu?
Mimi ni Msabato.
Wewe ni Sabato. Anastahili kuabudiwa ni nani?
Ni Eloi.
Ni Eloi, si ni Yesu.
Ha?
Yes, ni Yesu sasa, Eloi ni Yesu.
Eloi ni Yesu.
Ai, Mesia.
We, ngoja kwanza.
Mesia anani?
Mesia ama Eloi?
Mesia, si ni Mesia.
Mesia mwana wa Eloi.
Ni mwana wa Eloi.
Kwa hivyo anastahili kuabudiwa.
Mesia ni mwana wa Eloi.
Sasa nyinyi mnamwabudu mwana ama Eloi?
Tunamwabudu mwana.
Eloi ko kwanda
Mwana kisoe Jesu.
Eloi.
Sio na Mungu.
Hebu msikilize Yesu.
Kisoe Jesu eh?
Rita, msikilize Yesu wako vile anasema.
Yesu ko werit.
Kotile Mungu ko kano.
Tor isiche no.
Hiki ni kitabu gani?
Kano jipya
Ono
la Bwana na Mwokozi.
Haya, hii ni gani?
Si ni Injili kama alivyoiandika Mathayo.
Injili kama alivyoandika.
4:10 nasemaje?
4:10 nasema ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa msujudie Bwana mwako umwabudu yeye peke yake.
Ara mator kekere kende ari baka ibe.
Wewe unapiga kelele wakati anakusomea andiko.
Kekas kale Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa msujudie Bwana mwako wako umwabudu yeye peke yake.
Msujutie mwamba Mungu. Umwabudu yeye peke yake.
Ati Yesu anasema tumwabudu nani?
Tu yeye peke yake.
Nani aabudiwe?
Mungu, Mungu.
Sisi.
Ni Mungu.
Eh?
Ni Mungu.
Kwa hivyo anastahili kuabudiwa. Yesu anatuambia anastahili kuabudiwa ni nani?
Ni Mungu.
Yesu anasema kutumwabudu Mungu.
Sio nani?
Sio Yesu.
Kwa hivyo anastahili kuabudiwa ni nani?
Si ni Mungu.
Ni Mungu peke yake.
Na Yesu alikuwa anaabudu nani?
Mungu. Ara ko werit o.
Masawe Mungu wala.
No, ara masoe kwanda.
Unajua
Yesu anamwabudu Mungu.
mwachini we elezan we komie.
Ini kole in osoe ng'o en okwek inye? Osoe Mungu ana osoe Jesu?
Kisoe Mungu.
Isoe Mungu amune sosoe Jesu?
Mungu peke yake. Jesu ma werit any nekiyokkoyakech.
Werit.
Aya, anasema hivi,
Maina.
Si ni Yesu
anasema Yesu ni mtoto wa Mungu mwenye alikuja hii duniani kutuokoa na
Ko kinyo kosorwech. Kuokoa.
kutuokoa sisi.
kutuchunga. Unaona?
Si hiyo kwa sababu alisulubiwa kwa ajili ya dhambi zetu.
Ndio wanamuomba.
Ni Yesu.
Nikuulize swali. Kwa hivyo Yesu unaamini alisulubiwa?
Yaani ule igartate
Kikikartas alisulubiwa
Kwa nini asulubiwe?
kwa ajili ya dhambi zetu.
Kuokoa ulimwengu.
kuokoa ulimwengu.
Ulimwengu ama ni binadamu?
Waliomuua Yesu kwa imani yako. Sisi hatuamini kama amekufa. Sisi Waislamu hatuamini Yesu amekufa. Hatuamini alienda msalabani.
Mame.
Are mame.
Mame ibara kame kime.
Yes. Kimeu.
Unasikia tena she.
Hakukufa, alienda juu.
Anasema akukufa. Yeye ndiye anasema hivyo, alienda juu akukufa tena.
Alienda juu. Alienda juu.
Hivyo ndivyo tunaamini.
Akawachia hii Holy Spirit.
Ngele kikartata na maikartat.
Haya, wale wanaosema Yesu alikufa, wale waliomshika Yesu wakamtesa, wakamuua,
Kikartat.
Ni askari.
walifanya vizuri?
Kole kiyai komie kingobokonam akobokobar.
Sio mbaya, sio nzuri, sio nzuri.
Kwa hivyo kama unaamini Yesu alikufa, sikiliza swali.
Komie amu kimoe kosulda.
Kama unaamini Yesu aliuliwa ama aliuawa, waliomuua walifanya vizuri?
Kale kingokakebar ko kiyai komie.
Kiyai kosulda mwochin any.
Ante amesema
Kiyai kosulda maoinatet.
Maoinatet.
anasema
Mchungaji, naona kama ni mchungaji, karibia tu usikilize.
Yemwowech any kakoimek nea.
Pasta.
Pasta unaitwa hapa. Pasta, ujambo?
Jambo mzee.
Naam, mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu. Leo nimetembea hapa kwenu kwa ajili ya kuwatembelea na kusemezana na watu imani mbalimbali. Leo mnapata fursa ya kuwauliza Waislamu maswali kuliko usikilize kwenye CNN ama BBC. Wewe unaniuliza live and direct. Pastor, unaitwa nani?
Mimi naitwa Richard Yegwa, mchungaji.
Sasa tulikuwa tunazungumza hapa na hawa mama, sijui kama yeye ndio pasta wao, lakini tukafika kwamba tunafika kwamba anayestahili kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu hata Yesu alipotumwa duniani na Mwenyezi Mungu alikuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu na akafundisha watu wamsujudie Mwenyezi Mungu, wamwabudu yeye peke yake. Huyo mama amesoma maandiko kadhaa, akasoma Luka 6:12, Yesu alikuwa anakesha akimwomba Mungu. Yesu katika Mathayo 4:10 akasema, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Hapo ndo tumefika hapo. Lakini akasema Yesu, naona simu inaita, unaweza kupokea tu alafu utarudi nitakueleza. Haya. Pasta wenu huyo eh?
Kai Kiswahili Si ni ya AGC.
Niende tu.
Ni ya AGC, African Gospel Church.
Haya. Sasa siona vile tunaenda vizuri. Sasa swali nimeuliza, waliomshika Yesu wakamuua, vile mnaamini?
Translate.
Wewe kwa translator ameenda wapi? Mkalimani ameenda wapi?
Kakokoromit Kiswahili.
Mkalimani amesilimu leo leo na anafanya kazi ya kutafsiri, kuelezea maneno. Sija ameingia mitini ama ameenda wapi tena?
Oh, pastor
Kimeumana hapa sasa.
Ndio kanyokomwoe kityo kole
Kimeumana. Sasa nyinyi tutaelewana Kiswahili aje sasa? Eh? Ama
kuelewa ni rahisi, kuongea ni ngumu.
ni ngumu kuongea.
nyinyi mnanielewa. Sasa tunasema hivi. Kwanza Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu alimfundisha njia ya kufuata. Akamwambia hii njia hii ndio nzuri na hii njia ni mbaya. Ukifuata hii utapata uzima wa milele. Ukifuata hii utaenda katika moto wa milele. Kwa hivyo manabii wote mpaka Yesu walikuwa kazi yao ni kuwarudisha watu katika njia sawa, kwa sababu watu wakiachwa wanapotea. Hata wewe kila siku si lazima ukumbushwe, ukumbushwe, ukumbushwe. Sasa nyinyi mnatakiwa muwe Waislamu. Tena naona huyu amekaa vizuri, hata wewe amefunika kichwa kama Waislamu.
Ile kwa motana la.
Ama mnaogopa wazee nyumbani?
Sina hata mzee.
Iye
Wewe uko na mzee?
Niko.
Kwa nini utafutii huyu mzee?
Nini hii ni dada yangu alikataa kuolewa.
Umechoka na wazee?
Mimi nachoka. Nimepata pata tu watoto na hakuna mwenye anakusaidia. Naona
Anakulinda.
ni mimi peke yangu.
Ukipata mzee Muislamu atakusaidia.
Anakimache.
Kilene ne koya lagok.
Ile no akingen.
Kororye kityo kala.
Huyu haelewi lugha yenu.
Iko kijana nasoma na kijana yangu ni Muislamu naitwa Omar. Sasa tunaongea kuhusu hiyo kila siku.
Huyu mati kuhusu kanisa.
Madini.
Sasa nyinyi mnaonaje muwe Waislamu? Tayari hapa tuna Waislamu hawa wameingia dini leo. Hapa hapa. Huyo kijana ana tafsiri tafsiri hapa.
Kakochut.
Hata huyo ni Muislamu sasa.
Muislamu. Si anakunywanga pombe hapa?
Sasa amewacha hiyo mambo ya pombe.
Najua, ni najua.
Akisitoka TV.
Sasa mtu akiwa Muislamu hii mambo mbaya mbaya anawacha.
Nitawacha tu.
Saa Waislamu Yesu
Mnasemaje mkuwe Waislamu?
Sina story.
alisulubiwa tu.
Yesu hajasulubiwa kwa nini? Alikuwa na dhambi Yesu? Kwa nini asulubiwe?
Alisulubiwa kwa ajili ya dhambi zetu mwanadamu.
Wewe uko na dhambi sahihi?
Hakuna dhambi.
Kilene ne kotomo asiku. Kuna Kiswahili.
Hakuna Kiswahili. Hasa sikilizeni.
Salamia.
Hata Paulo anasema, siko na wimbo huwa mnaimba, na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe siku
Mzigo wake mwenyewe.
Kabaibait nino.
ati na kila mtu atauchukua mzigo wake.
Usipookoka.
We maliza kawimbo.
Siku hiyo inakuja.
Hiyo siku imefika.
Bado.
Bado.
Kwa hivyo siku hiyo wewe utabeba nini?
Mzigo yangu.
Mzigo yangu.
Na wewe?
Mzigo yangu.
Na Yesu?
Yesu alimaliza yake msalaba.
Ha? Na wewe?
Alimaliza kwa ajili yangu.
Kwa ajili yako. Kwa hivyo Yesu ndiye amebeba dhambi yako.
Ndio.
Kwa hivyo kwa Mwenyezi Mungu siku ya mwisho Yesu atakuwa amebeba nini yako?
Hakuna. Si alimaliza, amemaliza.
Kitabu.
Alibeba.
Alibeba siku ile.
Akapeleka wapi?
Hakuna.
Nima Golgotha Kalvari.
Ni mwana tu kale kiip cholwokyo koba ano.
Si mangen.
Alimaliza tu kwa msalaba.
Ikaishia hapo. Kwa hivyo leo hakuna dhambi.
Sina dhambi.
Hakuna damu. Sisi ni
Nataka niulize swali, hata kama Kiswahili ni kigumu, hata mimi sijui Kiswahili sana. Wakati mwanadamu alifanya makosa katika shamba la Eden, aliambiwa mwanamume utakuwa unakula kwa jasho, sawa? Mwanamke naye akaambiwa utazaa kwa ha?
kwa uchungu.
Kwa uchungu, kwa uchungu.
Kwa uchungu.
Atatafanya nini?
Atazaa kwa uchungu.
Alafu hiyo ilikuwa ni kwa sababu ya ile dhambi alifanya, si ndio? Ya kukula tunda.
Nini rekye katanyu.
Akimwa alak.
Ha?
Ndio.
Wakati Yesu amekuja, sikiliza. Wakati Yesu amekuja duniani, alikuja kufuta ile dhambi, sawa?
Sawa.
Akaondoa hiyo dhambi. Mbona wanaume bado wanatoa jasho ndo wale?
Hiyo ni ngumu
Kwa sababu alikula tunda.
Na si Yesu amekuja?
Mami makingen.
Sijui.
Na si Yesu alikuja kuondoa hiyo dhambi? Vile nyinyi mnavyofundisha, Yesu alikuja kufuta dhambi, akaondoa laana. Kwa hivyo mwanadamu amerudishwa kwa Mwenyezi Mungu. Wewe umeokoka?
Nimeokoka.
Kwa hivyo umemfuata Yesu, amekuondolea dhambi. Wewe una watoto?
Nina watoto.
Wakati ulipata watoto ukijifungua, ulikuwa unacheka?
Nalia sana.
Kwa nini wakati Yesu ameondoa?
Mimi nasikia uchungu. Si ni uchungu.
Ni uchungu eh? Kwa sababu ya ile dhambi ya mwanzo eh?
Ni kama.
Ni kama
Ndio muelewe hivi, msimsingizie Yesu maneno. Kwa mfano nikikupata uko na mzigo mzito unatembea hapa barabarani, nikakwambia mama, ngoja nikusaidie kama huu mzigo hivi. Nikikusaidia huu mzigo hivi utabeba tena?
Bado nimepumzika sasa.
Ha? Si umepumzika? Kwa hivyo Yesu kama alibeba mzigo ya kina mama ile ya mwanzo, ile ya kuzaa kwa uchungu, mwanaume kutoa jasho ndo apate riziki. Kama Yesu alikuwa anakuja kubeba hiyo, sasa hivi tungekuwa tunaishi kama tuko peponi. Lakini kwa sababu kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe, inatakiwa nyinyi mjue kwamba Mwenyezi Mungu anastahili kuabudiwa ni mmoja, hana mtoto, hafi, hachoki, halali usingizi. Mwenyezi Mungu ni wa milele. Ukijua hivyo, wewe utaishi vizuri.
Maisha tu.
Umwabudu Mwenyezi Mungu ili siku ya mwisho utaulizwa wewe. Unaona? Wewe peke yako. Mzigo utabeba wako, uende uulizwe. Wewe duniani ulikuwa ukiniabudu? Wewe duniani ulikuwa unaabudu nani? Umenielewa?
Nimeelewa.
Kwa hivyo wewe unatakiwa uwe Muislamu. Unasikia?
Kwa nini?
Kwa nini? Njoo sasa tumfungulie andiko ya Qur'ani. Kwa nini awe Muislamu huyu? Shika hivi.
Kipirwon.
Haya. Sasa nataka usome kwenye Qur'ani mpaka huyu mama naye pia asikilize.
Hii inaitwa sura ya 43 na 43.
Sura ya nini? Oh,
Chapter.
Chapter 43.
chapter 43 verses
Verses 68 mpaka tufike 71.
7 1. Nisome. Enyi waja wangu mlio wazuri, mtakuwa na hofu siku hiyo,
Hamtakuwa na hofu.
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao wali nisome
Ng'alek chesomoni.
Waja wangu ambao waliziamini
aya zetu na walikuwa Waislamu kamili
na walikuwa Waislamu.
kamili.
Ingieni wapi?
Ingieni bustani peponi, nyinyi na wake zenu mafurahishwa humo.
Na
Kwa hivyo ukiwa Muislamu siku ya mwisho utaambiwa uingie wapi? Peponi, paradiso, sawa?
Ingieni bustani. Bustani ni wapi?
bustani ni nini?
Bustani kwenye gardens. Unajua ile garden, kwa mfano huku unaweza enda kwa garden fulani wamepanda maua, matunda, nini, alafu kuna sehemu ya kupumzika, wameweka swimming pool, si ni sehemu ya kustarehe? Sasa huko peponi, sijui mnahitaji kwa Kikale, paradise.
Oh, peponi ni paradise. Oh,
Kwa hivyo mtaambiwa ingieni wapi?
Bustani
Mkiwa ni watu wa imani gani?
Imani ya
Hebu mfungulie tena. Hebu rudia tena. Enyi waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu, ingieni wapi?
kamili. Ingieni bustani peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
bustani.
Kumbe huko watu wataenda kufurahishwa, sawa?
Si tutaenda yote
Ukiwa mtu wa imani gani?
Wa imani
tukiamini.
Ukiwa nani?
na Yesu.
Ukiwa in makamwa kole in kaiker makamwa kole Waislamu.
Na Yesu. Ukiwa na Waislamu kamili
Nikiwa kikuren nee tililindo nimwoe ba takatifu, nikiwa takatifu.
takatifu.
Ukiwa takatifu, waabudu nani?
Mungu.
Waabudu nani?
Nabutu Yesu.
Mungu
Ngapi?
Moja.
moja.
Kama vile Yesu alivyoabudu nani?
Mungu.
Na sababu Yesu alikuwa ni mtu, sawa? Akaabudu nani?
Mungu.
Ati Yesu ni nani?
Yesu ni Bwana.
We, si ulisema uko na Bwana?
Yesu mpaka ilenen kisoe Mungu ak isoe Jesu ma takiweche ak Jesu.
Ala Mungu.
We, si ulisema, we ulisema
Mungu ni baba.
Kile Jesu korok.
Mungu.
Yesu ni baba yetu.
Yesu ni baba yenu?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Si ni Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu. Wewe ukipata mtoto mnakuwa ngapi kwa nyumba?
Ni watatu.
Si ni tatu na baba yake.
Baba, mama, mtoto.
Na mtoto ni tatu.
Tuko watatu.
Kwa hivyo Mungu akiwa na Yesu mtoto wake wanakuwa wangapi?
Mbili.
Yesu na
Yesus na baba yake.
baba yake na kijana yake si ni mbili?
Ha?
Ni mbili.
Kwa hivyo wewe wakati unaabudu, unaabudu yupi hapa?
Tunaabudu baba yake ni Mungu.
Na huyo Mungu mdogo anafanyiwa nini?
Ni nguvu.
Kaiker ile kinamin any ende
Unaona sasa, Waislamu tunakatazwa kwamba Mwenyezi Mungu, hebu sikilizeni Qur'ani sasa.
Mwenyezi Mungu.
Tunafunga hapa, tunafungia hapa. Siku nyingine nitarudi inshallah tuweze kuwafundisha.
Hii ni nini? Hii ni nini?
Hii inaitwa, hii ni Kiarabu tu, inaitwa Az-Zukhruf.
Urumu.
Ni nini Warumi ama ni
Warumi, Romans,
Sio Warumi, sio Warumi.
nini? Ni nini Korinto?
Galatia, Galatians ama
Galatia ama nini?
Hii Qur'ani haina Wagalatia,
Ah, matinye chu kibore ne Genesis,
oh Galatia,
lakini
Romans ne.
Genesis,
iko na, sio Warumi, lakini iko Rum.
Rome.
Rum. Sura inaitwa Rum, ni hiyo Rum.
Oh.
Sasa ile yenu ni ya Warumi, lakini yetu imesema Rum. Sasa wewe nimeona unajua kusoma sana, hata unajua kusoma.
Soman any Ninyo itiach
Nataka tusome voyo maneno mazuri.
Kale
Wewe kuja tu. Karibuni tena.
Asante mzee. Mzee tulikuwa na yeye na amefurahi sana.
Katakonu pilotit any kotech.
Kanam chitugul any. Kanam chitugul.
Haya, sikiliza. Nani atasoma nyinyi?
Soman Beti.
Aino wapi?
Wewe.
Wapi?
Soma hapa sasa. Kuanzia 1.
Hii inaitwa chapter 112, alafu tunaanza verse 1, 2, 3, 4.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja. Mwenyezi Mungu ndiye
Anayestahiki kusujudiwa,
anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote vya kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
kumwabudu na kumwomba,
Hakuzaa wala hakusaliwa wala hana anayefanana naye hata moja.
hakuzaa wala
Ati Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Ni mmoja,
Hakuzaa wala kuzali.
hakusaliwa
Umeona maneno mazuri? Wala hana anayefanana naye hata.
hata moja.
hata kusaliwa
Hata moja.
hata moja.
Mumeelewa?
Si ni Mungu hakuzaa.
Na hakuzaliwa.
Mungu wetu hakuzaliwa.
Hakusaliwa ni kama
Kwa hivyo Yesu sio mtoto wa nani?
Sio mtoto wa Yesu. Sio Yesu ni mtoto yake.
Kwa sababu Malaika Gabrieli alitumwa kwa binti moja alikuwa anaitwa Bikira Mariamu. Mariamu akaambiwa, tazama utachukua mimba nao utazaa mtoto mwanamume na jina lake utamwita Yesu. Si ni kweli?
Ndio.
Yesu.
Kwa hivyo Mariamu akabeba nini?
Msitu.
Akabeba nini?
Ni mweba.
Mimba ya Roho
Mimba, mimba. Kwa hivyo
Ya roho.
Mtakatifu
ile mimba ndani alikuwa ni nani?
ni Yesu.
Ni
Na wakati Yesu yuko kwa mimba ya Mariamu, mbinguni kuna nani?
Mungu.
kuna Mungu.
Eh?
Kuna Mungu Baba.
Kuna Mungu, eh? Kwa hivyo Mariamu alikuwa anamwomba nani?
Mungu.
Eh?
Mungu. Yesu
Na Yesu wakati kwa wapi?
kwa mimba.
Kwa mimba. Kwa hivyo sasa nafikiri mumeelewa, na tutaanza kusoma polepole polepole siku ingine mpaka muelewe. Nyumbani ni wapi?
Hapa tu milimani hapa Kamaso.
Hapa tu milimani. Na wewe pia.
Utaramka tu hapa. Hata mi niko huko.
Hata huko huko unatafuta mzee.
Mi natafuta si tuseme mi natafuta tu kazi nini?
Hataki mzee.
Niko tu kwa kazi.
Mimi nikutafutie mzee Muislamu.
Utafutie alafu tupeleke siku ngine.
Hiyo, unaishi wapi?
Tunaitika.
Mimi naishi Nairobi.
Tupeleke mna Nairobi.
Kuna Waislamu Nairobi.
Wengi.
Na Mombasa?
Wataenda kuchinja mimi.
Na Mombasa wako wengi.
Na Kwale?
Hata Kwale.
Pale ni
Oh, huyo ni Omar naishi Kwale.
pale.
Yule Omari amepita hapa, si ndio? Ama yule alikuwa anasoma na kijana wako. Na hapa nimekutana na mmoja pia ametoka Kwale.
Oh,
Na yeye nimemwambia wale watu wamekuwa Waislamu hapa ashike wao. Aanze kufundisha pole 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 pole. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akitaka tutakutana siku nyingine, na nawaombea sana nyinyi kwa Mwenyezi Mungu awaongoze muwe Waislamu. Semeni amin.
Amina.
Amina.
Si ni sawa? Asante.
Tutakutana wapi sasa?
Tutakutana tu, mimi nitawachia namba ya simu.
Iyo kikwera anyi Muslim.
Mimi nawachia namba ya simu.
Muslim.
Ndo sasa mtu sasa ile atasikia anataka kuwa Muislamu ananipigia simu. Halo Ramadhan, habari?
Kama wewe anaitwa na Ramadhani.
Aniga, mimi naitwa Ramadhan.
Ramadhani. Oh.
Ramadhani jina.
Jina.
Na wewe unaitwa aje?
Muhammad.
Muhammad.
Muhammad. Si ni Muhammad anaomba, Waislamu wanaomba Muhammad.
Hapana, ai, umesahau sahi.
Muhammad.
Waislamu hawaabudu Muhammad na hawaombi Muhammad.
Cheptalel tinye.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kama vile Yesu. Na si tulisoma pale nasema Qur'ani 2 chapter 2 verse 21, enyi watu muabuduni Mola wenu asisa agenge getyo.
Mola. Asis, unajua ni Asis agenge.
Aziz agenge, Mungu moja.
Mungu moja tu.
Moja tu.
Ngapi?
Niyo.
Moja tu.
Mungu moja tu.
Huyo ndio tunamwabudu ili mpate kuokoka. Kwa hivyo ukitaka kuokoka, we abudu Mwenyezi Mungu mmoja. Siku ya mwisho mkikutana hivi mwambie nilikuabudu wewe peke yako. Lakini ukiwa na miungu wawili, watatu, nne, 10, 5, utapata adhabu kali sana kwa Mwenyezi Mungu. Si ni kweli?
Na sasa unajua kuna
Mungu atusamee.
ni mwaba ni mwaji leji ita
Mzee, njoo hapa tusalimiane.
Kuna siku
Mzee, habari ya jioni.
Mzuri sana.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa David Kipkoech Muge.
Unaitwa David
Kipkoech Muge.
Kipkoech Muge. Sisi ni Waislamu, mimi naitwa Ramadhan. Sasa uko na swali yoyote mzee ungependa kuuliza Muislamu?
Mwislamu mi napenda eh? Ndio hiyo, kwa sababu Mwislamu mi napenda kwa sababu Mungu, unajua Mungu ni kitu kimoja,
Mungu ni mmoja.
ni moja. Lakini
Unajua nini? Unajua nini kuhusu Uislamu mzee?
Mi najua Uislamu mi napenda kwa sababu anapenda watoto kila moja eh?
Alafu mzee unaonjaga kapombe.
Mi naonjanga, lakini watoto wangu anapenda Mungu.
Sasa mimi nakukaribisha katika Uislamu wewe na watoto wako, kwa sababu unampenda Mungu, ili tuweze kumwabudu Mwenyezi Mungu pamoja. Si ni sawa?
Si ni sawa?
Asante sana mzee wangu. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, ilikuwa ni dawa mashinani au dawa mitaani ukipenda, katika kijiji cha Chepnyoga. Chepnyoga.
Chemyoga. Chemyoga.
Chepnyoga. Sawa mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe.
Chemyoga.
Kama ulivyojionea hapa, watu wengi sana wanautamani Uislamu, lakini wanashangaa tukiwa Waislamu hata tutaswali wapi? Lakini alhamdulillah, na tunamwomba Mwenyezi Mungu kwamba atie baraka, atie taufiki, inshallah upatikane msikiti au sehemu ya kuswalia, inshallah hawa watu wapate kusoma dini. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم. وأبدى صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم. وأبدى صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم. أناجي فيسمع مناجاة ربي، وأشدو فيهتز قلبي الرؤوف. فتشدو بروحي تراني موجد، وأشعر أني وطأت النجوم. إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم. وأسجد وفي مقلتي حنين إلى الله والشوق يكوي الكلوم، فأدعو دعاء من القلب يحوي خضوعا وعشقا فيجلي الغموم.
وأسجد وفي مقلتي حنين إلى الله والشوق يكوي الكلوم، فأدعو دعاء من القلب يحوي خضوعا وعشقا فيجلي الغموم. فكم من دعاء أصاب المعالي، وكم من دعاء أزال التخوم. أخي مهما ضاقت عليك الليالي، صلاة من القلب تمحو الغيوم. إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجود، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجود، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضمت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضمت بأرجاء قلبي السموم. هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو. ابتسم يا صديقي
ابتسم يا صديقي.